Anza sera maalum kwa ajili ya kuongeza uwekezaji hapa Zanzibar. Kwa hivyo tunapenda kumwomba kwamba afikishe taarifa hizi kwa wawekezaji wa kule Qatar, na tuko tayari hususan katika sekta hii ya masuala ya utalii na masuala ya uvuvi na masuala ya mafuta na gesi.
Rais Dr. Mwinyi ametoa ombi hilo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Qatar nchini Tanzania, Hussein Ahmad Al-Humaid, aliyefika kujitambulisha. Amesema tayari Zanzibar imeanzisha sera maalum kwa ajili ya kuendeleza uwekezaji, ikiwa ni hatua ya kuimarisha uchumi wake. Rais Dr. Mwinyi ameiomba nchi hiyo kuangalia uwezekano wa kuisaidia Zanzibar katika uimarishaji wa sekta za maji, afya pamoja na elimu.
Angalia uwezekano wa kutusaidia serikali ya Zanzibar katika kuimarisha huduma zetu za afya na masuala ya elimu na masuala ya maji.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwepo kwa safari za ndege kati ya Zanzibar na Qatar ni fursa muhimu ya kuendeleza biashara kati ya nchi mbili hizo. Rais Dr. Mwinyi ameiomba serikali ya Qatar kutoa taarifa za ujio wa wanafamilia ya kifalme katika shughuli za kitalii mapema iwezekanavyo ili waweze kupata hadhi wanayostahili. Naye Balozi Hussein Ahmad Al-Humaid ameahidi serikali ya Qatar kukuza uhusiano na kuendeleza ushirikiano uliopo kati yake na Zanzibar katika sekta mbalimbali za kijamii.
مجالات الاستثمار هنا في تنزانيا بلقائي اليوم إن شاء الله مع مدير الاستثمار.
Na Tanzania anasema ni katika sehemu ambazo ni nzuri kwa uwekezaji, na inshallah kila kitu kitafuatiliwa mkondo wake, na leo kwamba tutakutana na mmoja katika wahusika kitengo cha uwekezaji.
Amesema nchi hiyo imekuwa ikitoa watalii wengi wanaozitembelea nchi mbalimbali duniani ikiwemo Zanzibar, miongoni mwao wakitoka katika familia ya kifalme. Balozi Hussein ameahidi kubeba dhima ya kuwashajiisha wawekezaji wa nchi hiyo kuja nchini kuwekeza, ikiwa ni hatua ya kukuza ushirikiano uliopo. Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Uturuki nchini Tanzania Dr. Mehmet Güllüoğlu.
And we will be happy to invite them and to sit down with them and to facilitate them, yeah, so that we achieve.
Rais Dr. Mwinyi amesema kutokana na mashirikiano yaliyopo kati ya nchi mbili hizo, ana imani kubwa wawekezaji kutoka Uturuki watashajihika na kuja nchini kuwekeza katika nyanja tofauti. Kwa upande wake, Balozi Mehmet ameahidi kuendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo sambamba na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha sekta za uwekezaji, utalii, uvuvi pamoja na mafuta na gesi. Nikiripoti, mimi ni Salum Shehe.